Yes, jana niliwaambia Arsenal lazima itapiga Crystal Palace na ni kitu nilikuwa sure 100%. Arteta alijaribu kucheza na hiyo first 11 yake, akaweka vijana wadogo akina Ethan Nwaneri, akajaribu kumix mpaka for the first time mchezaji Kieran Tierney alicheza game yake jana. Arsenal walishinda, walitoka nyuma. Crystal Palace walikuwa wa kwanza kufunga, mchezaji Philippe Mateta akapiga bao dakika ya 4, lakini Arsenal wakarejea second half. Second half baada ya Bukayo kuingia, mchezaji Martin Odegaard, ndo basi game ikabadilisha, na vile vile William Saliba, game ikabadilika kabisa kabisa. So Arsenal walidominate game kutoka hata hiyo first half. Ni ile tu ile goalkeeper Dean Henderson alirusha mpira mrefu ukampata Mateta, alafu alikuwa pale Jakub Kiwior hakuweza kuzuia ule mpira na basi Mateta akacheka na nyavu, lakini kwa asilimia kubwa sana manake ball possession ilikuwa ni 71 kwa faida ya vijana wa timu ya Arsenal, ishara kwamba Arsenal walidominate mchezo sana sana sana. Shot on target kwa vijana wa timu ya Arsenal walikuwa na 9, Crystal Palace walikuwa na 3. So Arsenal walitengeneza pia nafasi nyingi zaidi katika huu mchezo, lakini ndio hivyo wakatoka toka nyuma na kuweza kupata ushindi. Mchezaji Gabriel Jesus kwa muda mrefu amekuwa na ukame wa mabao. Jesus huyu jana aliweza kupiga hat-trick yake ya kwanza katika timu ya Arsenal. Hat-trick yake ya kwanza kabisa kabisa ya kijana Gabriel Jesus. Jana alikuwa na mchezo mzuri sana by the way, alikuwa na mchezo mzuri sana jana. Alafu pia nilikuwa na cheki cheki pale mchezaji anaitwa Raheem Sterling alisumbua sumbua, piga chuma moja mbili, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa imesimama upande wa kwake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Arsenal walicheza mchezo mzuri sana. Though kuna kitu moja Arteta anafaa kujua. Arteta anafaa kujua kwamba ako na timu moja, hana timu A na timu B. Timu moja ndo ako nao na ako na kikosi kimoja. Bila wachezaji kama Odegaard, Bukayo Saka, Arsenal haiwezi shinda. Arsenal inakuwa ni si Arsenal tena, lakini ni kitu ambacho anafaa ajue sasa hivi na ajue mapema ili aweze kujipanga. Sasa watu wa Arsenal na wale mahasimu, unajua kuna wale mahasimu wa timu ya Arsenal, mnafaa kujua hivi, Arsenal ndo wameanza sasa hivi, wamesonga ndani ya nusu finali kwenye kombe la Carabao, yani EFL, na hicho ndo kombe cha kwanza tutabeba sisi kama Arsenal. Tunaanza na hiyo EFL, alafu Champions League ndo tumalize na Premier League. Sasa tukibeba hizo zote basi watu watanyamaza, watu watatulia, si ndio? Na hizo ndo tunaanza pole pole tu hivi. Vikombe tutabeba huu msimu by the way. Tutabeba vikombe.